Katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Ah, mapepe yani.
Nefiiringanga yatuuka, meseji yo yatuuka.
Moto ya bolingo ezali kotumbanga tutele.
Nimemlambisha ananambia chumbeza.
Dunia tene mazamu.
She do, she do, she do, she do, she do.
Baby, baby, ai, ai, ai. Michepuko ya zamani bye bye.
Unipatie panado kujenga
Painkiller.
When you move to the left, I go to the
Ukisikia hiyo sauti jua kabisa Middlesimba yuko hewani sasa hivi, yuko on air right now. So msitue jirani yako, kaka yako, dada yako, mchumba wako, shangazi yako, ikiwezekana hata mchepuko pia, mwambie Middlesimba yuko hewani muda huu. Na nimekuja na orodha nzito sana mkononi kwangu hapa ninayo ya wasanii 10 ambao wamefanya vizuri zaidi au wanafanya vizuri zaidi na wanaendelea kufanya vizuri zaidi kwenye mtandao wa Spotify kutoka hapa East Africa, wasanii ambao wameingiza idadi kubwa ya wasikilizaji within a month, ndani ya mwezi. Na hapa hiyo orodha inaangalia mwezi mmoja nyuma kuanzia sasa hivi. Tuangalie sijui mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mwezi wa ngapi. Hii inasoma mwezi mmoja nyuma kuanzia leo hii. Ni orodha fulani nzito sana. Kwa nini nasema ni nzito sana? Kwa sababu inawajumuisha wasanii wote kutoka hapa Afrika Mashariki. Haiangalii nchi moja moja, sijui Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi. So msanii ambaye atakuwepo kwenye hiyo orodha jua kabisa ni wa moto kupita maelezo. Nilikuwa nakuja hapa na orodha kutoka YouTube, na orodha kutoka Boomplay, kutoka Audiomack. Sasa hivi nimeona nije na mtandao mwingine kabisa ambao umeingia hapa nchini Tanzania na huko karibia kila nchi kutokea hapa Afrika ya Mashariki, na si mwingine bali ni Spotify. Baadhi ya watu wamekuwa na kauli hii wakisema kwamba tusiangalie YouTube peke yake, wasanii wa Tanzania, wasanii wa Kenya, wasanii wa Uganda wanaangalia sana YouTube, ndo maana waendelee. So sasa hivi mambo ya kidijitali yamezidi kukua na watu wengi kutokea hapa East Africa uelewa wao kuhusiana na ya mambo umekuwa mkubwa sana. So tunaangalia na mitandao mingine. Naomba tusipoteze muda sana, tuangalie msanii ambaye ameshika nambari 10. Jamani, hii ni orodha ya wasanii 10 kutokea hapa Afrika Mashariki ambao wameingiza idadi kubwa ya wasikilizaji au wamesikilizwa zaidi kwenye mtandao wa Spotify ndani ya mwezi. Tunaangalia mwezi mmoja nyuma kuanzia sasa hivi. Nambari 10 imeshikwa na anaitwa Juma Jux. Jux bana ameshika nambari 10 baada ya kuingiza jumla ya wasikilizaji 65.1K, zaidi ya wasikilizaji 65. Mwezi mmoja nyuma ameingiza idadi hiyo ya wasikilizaji. So Jux anakamata nafasi ya 10 kwenye hiyo orodha. Idadi hiyo ya wasikilizaji imemwezesha kuingia kwenye orodha ya wasanii 10 ambao wamefanya vizuri zaidi kwenye mtandao wa Spotify kwa hapa Afrika ya Mashariki. Ni orodha nzito kweli kweli. So hongera sana Juma Mpangala au Juma Jux. Nambari 9 inakamatwa na huyu ni msanii wa muziki kutoka huko nchini Uganda. Ni mdada ambaye anafanya vizuri sana kwenye kiwanda cha muziki wetu hapa Afrika ya Mashariki. Anaitwa Sheebah Karungi, all the way kutoka huko nchini Uganda. Anakamata nafasi ya 9 baada ya kuingiza jumla ya wasikilizaji 76.9K, sawa na wasikilizaji 76,000 wanaelekea 80 kwenye mtandao wa Spotify kwa mwezi. Ndio tunaambiwa kwamba ameingiza idadi hiyo ya wasikilizaji mwezi mmoja nyuma kuanzia siku ya leo tarehe 16 ya mwezi March. Nafasi ya 8 inakamatwa na msanii wa muziki wa Bongo Flava, ni msanii wa kike pia ambaye anafanya vizuri kutokea hapa Afrika Mashariki. Anatokea nchini Tanzania. Anaitwa Faustina Charles Mfinanga maarufu kama Nandy. Nandy bana, ye tunaambiwa kwamba ndani ya mwezi mmoja nyuma kuanzia siku ya leo ameingiza jumla ya wasikilizaji 83.4K, sawa na wasikilizaji 83,000 na ushe. So Nandy anakamata nafasi ya 8 kwenye hiyo orodha ya wasanii 10 ambao wamesikilizwa zaidi au wanasikilizwa zaidi kwa mwezi kwenye mtandao wa Spotify.
So hongera sana Nandy kwa kuweza kuingia kwenye orodha. Nikiangalia nambari 9 ni msanii wa kike, nambari 8 pia ni msanii wa kike ambaye ni Nandy. Tukaangalia nafasi ya 7 imeshikwa na msanii gani? Nafasi ya 7 imeshikwa na msanii wa muziki huu wa Bongo Flava, anatokea pia nchini Tanzania, anaitwa Zuhura Othman maarufu kama Zuchu, all the way kutoka Wasafi. Anakamata nafasi ya 7 baada ya kuingiza jumla ya wasikilizaji mwezi mmoja nyuma kwenye mtandao huu wa Spotify 85.9K. So anaelekea 86K. Kwa lugha ambayo sio ya kisanaa unaweza ukasoma tu 85.9, wanaelekea 86. So Zuchu anakamata nafasi ya 7, mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwenye kiwanda cha mziki wetu hapa Afrika Mashariki. So nambari 9 ni msanii wa kike, nambari 8 pia ni msanii wa kike, nambari 7 pia ni msanii wa kike. Hongereni sana Sheebah Karungi all the way kutoka nchini Uganda, Nandy kutoka nchini Tanzania, as well as Zuchu pia kutokea nchini Tanzania. Nafasi ya 6 inashikwa na msanii wa muziki kutokea huko nchini Uganda, anaitwa Eddy Kenzo. Yeye tunaambiwa kwamba mwezi mmoja nyuma ameingiza jumla ya wasikilizaji 99,000, au kwa lugha ya kitaalam, lugha ya kimuziki unaweza kusema 99.0K. So ameingiza idadi hiyo ya wasikilizaji mwezi mmoja uliopita. Hao ni wasikilizaji jamani wa mwezi, na tunaangalia mwezi mmoja uliopita kuanzia leo hii March 16. So Eddy Kenzo anakamata nafasi ya 6 na amewakilisha vizuri kabisa ndugu zetu wa huko nchini Uganda. Tukaangalia wasanii watano ambao wamefanya vizuri zaidi. Hii sasa tunaita top 5. Wasanii watano ambao wameingia kwenye ile orodha ya wasanii watano ambao wamefanya vizuri zaidi au wameongoza kwenye orodha ya wasanii 10 ambao wamefanya vizuri zaidi kwenye mtandao wa Spotify mwezi mmoja nyuma kutokea leo hii March 16. Nafasi ya 5 imeshikwa na msanii wa muziki kutokea huko nchini Kenya, anaitwa Otile Brown OB all the way kutoka huko nchini Kenya. Yeye tunaambiwa kwamba mwezi mmoja nyuma ameingiza jumla ya wasikilizaji 108.6K, sio haba, ni idadi kubwa kweli kweli, sasa kwenye mtandao huu wa Spotify. So hongera sana Otile Brown OB all the way kutoka huko nchini Kenya kwa kukamata nafasi ya 5 kwenye hiyo orodha. Ndugu zetu wa nchini Kenya inabidi mtembee vifua mbele kama mmepigwa ngumi za migongo. OB Otile Brown amewakilisha vizuri kabisa. Nafasi ya 4 inakamatwa na msanii wa muziki kutokea hapa nchini Tanzania, anaitwa Rajab Abdul Kahali maarufu kama Harmonize. Anakamata nafasi ya 4 baada ya kuingiza jumla ya wasikilizaji mwezi mmoja uliopita 168.1K. So hongera sana Harmonize kwa kuingiza idadi hiyo kubwa kweli kweli wasikilizaji. Ni idadi kubwa, ukiangalia wenzake amewapiga gepu sio kubwa sana, lakini at least amewaacha mbali kidogo. So Harmonize anakamata nafasi ya 4 kwenye hiyo orodha. Sasa tunaenda kuangalia orodha ya wasanii watatu ambao wamefanya vizuri zaidi kwenye mtandao huo wa Spotify mwezi mmoja nyuma kutokea leo hii March 16. Hawa ni wasanii watatu ambao wamefanya vizuri zaidi kwenye mtandao huo wa Spotify. Bila kupoteza muda, tuangalie msanii ambaye amekamata nafasi ya tatu. Nafasi ya tatu imeshikwa na hawa ni wasanii wanatokea huko nchini Kenya, ni kundi la muziki kutokea huko nchini Kenya, wanaitwa Sauti Sol. Hawa tutakuwa tunawapigia makofi jamani, hawa watatu wote tutawapigia makofi kwa nguvu kabisa. Sauti Sol wanakamata nafasi ya tatu baada ya kuingiza jumla ya wasikilizaji 268.3K mwezi mmoja uliopita. Tuwapigie makofi tafadhali. Anayefanya vizuri lazima apongezwe. Sauti Sol wanakamata nafasi ya tatu baada ya kuingiza jumla hiyo ya wasikilizaji kwenye mtandao huu wa Spotify mwezi mmoja uliopita kuanzia au kutokea leo hii March 16, 268.3K. Ni idadi kubwa kweli kweli ukilinganisha na wasanii wenzao ambao wako nyuma yao. Ukiangalia amemzidi Harmonize kama 100 hivi na ushare. So Sauti Sol wanakamata nafasi ya tatu. Nafasi ya pili inashikwa na huyu ni CEO wa record label ya Next Level Music maarufu kama NLM. Jamani, hongera nyingi sana kwa Chui tafadhali, na makofi mengi sana kwa Chui tafadhali.
Kanga boyfriend go
So Sio jambo dogo. Ukiangalia ye tunaambiwa hapa kwamba ameingiza jumla ya wasikilizaji 467.4K, sio mchezo, sawa na wasikilizaji 467,000 point something huko. So ukiangalia gap ambalo amewazidi wenzake sio la nchi hii, ni forbidden gap. Ukiangalia gap ambalo amewazidi Sauti Sol sio poa, gap ambalo amemzidi Harmonize sio poa, 300,000 hivi nzima ziko hapo, kama sio 290,000 na. So amempiga gap kubwa kweli kweli Harmonize pamoja na kundi hilo la muziki kutoka huko nchini Kenya, Sauti Sol, na wasanii wengine ambao wako chini yake. So Rayvanny anakamata nafasi ya pili kwenye orodha. Hongera sana Rayvanny Vanny Boy. Nafasi ya kwanza inashikwa na nguli wa muziki wa Bongo Flava all the way kutoka hapa East Africa, anaitwa Diamond Platnumz. Makofi kwake tafadhali.
Salama joto toa leso jipepe, oya Ricardo Momo
Kubwa Fela. Diamond anakamata nafasi ya kwanza baada ya kuingiza jumla ya wasikilizaji 843,000 na ushe, au unaweza kuita 843.9K. Sio mchezo. Hongera sana Diamond Platnumz kwa kuweza kushika nafasi ya kwanza kwenye orodha, na amekuwa akishika nafasi ya kwanza kwenye orodha mbalimbali ambazo huwa anakuja nazo hapa. So jamaa anafanya vizuri sana karibia kwenye kila digital platform. Hongera sana kwake kwa kuendelea kuiwakilisha vizuri kabisa kiwanda cha mziki wetu wa hapa Afrika ya Mashariki. Yeye tunaambiwa kwamba mwezi mmoja nyuma kutokea leo hii Machi 16 ameingiza idadi ya wasikilizaji 843,000 na ushe. Ni idadi kubwa kweli kweli. Ukiangalia gepo ambalo amewapiga wenzake sio poa. So jamaa anaendelea kukaa kileleni kwenye orodha mbalimbali ambazo tumekuwa tukikuletea hapa. Maoni yako wewe ni yapi? Hebu niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Jina langu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.
Usiniguse, usinitachi, tusalimiane kwa miguu.